That we are issuing today.
Kinara wa NASA Raila Odinga anasema siku ya uchaguzi mpya iliafikiwa na IEBC baada ya kushauriwa na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i, hali wanayosema inawapa wanajubilii hadhi na kuwatenga wananasa ambao walifaa kushauriana nao.
Hakuna uchaguzi tarehe 17 na mwezi ujao. Maana yake IEBC ingeshauriana na sisi na walikataa kushauriana na sisi. Mashauriana tu na Jubilee na amechukua amri ya Bwana Matiang'i.
IEBC ikisema tarehe iliyoafikiwa inazingatia uamuzi wa mahakama ya juu kwamba uchaguzi uandaliwe ndani ya siku 60 baada ya uamuzi wa Ijumaa iliyopita, huku suala la mitihani ya kitaifa ambayo inaanza juma la mwisho la Oktoba ikiwa kigezo.
There's no harm in pushing the exams by 2 weeks. The children are not going to die.
And in any event, we have proposed the 24th or the 31st or within the 60 days expressly pronounced by the Supreme Court. Where does the delaying tactic idea come from?
Wananasa pia wakipinga hali kwamba IEBC iliafikia uchaguzi uwe baina ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta pekee baada ya kuzingatia uamuzi wa mahakama ya juu mwaka 2013 ambao unashikilia endapo uchaguzi wa urais utafutiliwa mbali mahakamani, basi marudio yanafaa kumhusisha mlalamishi au walalamishi dhidi ya aliyekuwa ameteuliwa kama rais na IEBC. Rais Uhuru Kenyatta na kikosi chake cha Jubilee wakiwataka wapinzani wao katika NASA kusitisha malalamishi na kujiandaa kwa uchaguzi.
Siku imetangazwa, sasa amesema hapana, hiyo siku haiwezekani kwa sababu sijaulizwa. Kwani mimi niliulizwa? Where is the legal requirement that Raila Odinga must be consulted?
We therefore condemn the behavior of the NASA leader and its leadership of all the time trying to undermine IEBC and again thereafter questioning the results of their decision. We believe that IEBC is an independent body and must stick to the rules as they are.
Aidha, tume ya IEBC imekanusha madai kwamba tayari imewachukulia maafisa 6 wakuu hatua kutokana na makosa ya uchaguzi uliopita, baadhi ya maafisa wakiashiria kwamba hatua kama hiyo itachukuliwa tu baada ya kupata uamuzi kamili wa mahakama ya juu ili kutathmini iwapo kuna maafisa wanaofaa kuadhibiwa. Tume hiyo imekuwa ikiandaa mikutano ya kupanga uchaguzi mpya wa urais kwa kujadiliana kuhusu bajeti inayohitajika na jinsi ya kununua vifaa muhimu kama vile karatasi za kupigia kura. Sam Gituku, Citizen Nipashe.